Mume wangu wa zamani ambaye alifikiri mimi ni tasa alinialika siku ya ubatizo mwanaye aliyezaliwa. Najua anataka kunicheka, lakini hayuko tayari kwa kile atakachokiona.
Mama, mbona maisha yamenigeukia hivi?
Mwanangu, hata mimi sina majibu tena.
Kila nikisikia watoto wanacheza nye moyo wangu unauma. Nilimuumiza sana yule mwanamke.
Tulikosea wote Ochu, tulimhukumu bila kujua kweli.
Leo anaishi kwa furaha na mume mwingine, tena na watoto mapacha. Kumbe tatizo lilikuwa mimi.
Ndiyo, tulikosea sana, lakini haupaswi kujilaumu kupita kiasi ya mwanangu.
Nifanye nini sasa mama? Wanawake wawili wote wameondoka kwenye maisha yangu na mimi nimebaki peke yangu.
Labda muda umefika ukakubali ukweli, uende hospitali.
Nilikuwa naogopa kusikia ukweli, lakini nimechoka kuishi kwa kujidanganya.
Siku inayofuata, hospitalini.
Karibu Ochu, vipimo vyako vimetoka.
Daktari, niambie ukweli tu.
Vipimo vinaonyesha ulizaliwa ukiwa vizuri tu, lakini tatizo lilikuja pale ulipoanza kuchukua hatua mkononi. Ndiyo, na hili ndio tatizo la vijana wengi, ambapo hutumia njia zisizo sahihi.
Lakini nimeacha kufanya hivyo muda mrefu sana.
Umecha ukiwa tayari ushapata athari, lakini usijali, unaweza kutibiwa na ukapona.
Nimeshakata tamaa kuhusu kupata mtoto.
Usikate tamaa. Watu wengi hupitia hali kama hii na baada ya matibabu wanafanikiwa kupata watoto.
Kuna matumaini kweli ya mimi kuitwa baba?
Yapo, ila utahitaji uvumilivu mkubwa na kutumia dawa nitakazokupatia kwa wakati.
Many months later.
Ochu, siku hizi unaonekana mwenye matumaini kidogo.
Daktari amesema hali yangu inaendelea vizuri mama. Kwa mara ya kwanza nahisi labda Mungu bado hajanisahau.
Sasa ndio ufanye uoe sasa. Usije ukanibaka humu ndani maana vijana hamtabiriki nyie.
Ningekubali kwenda hospitali mapema, nisingeharibu ndoa yangu ya kwanza.
Maisha hayaendi nyuma Ochu, yanaenda mbele.
Na mimi nataka kuanza upya, nitatafuta mwanamke wa kumwoa. Naomba jibu lako basi kipenzi.
Nani asiyejua kama wewe hubebeshi mwanamke mimba? Hivi wewe sio mwelewa? Unadhani kuna mwanamke atakaye kupenda kwenye kijiji hiki wakati hauna uwezo wa kutia mimba?
Lakini nishapona.
Usinipotezee muda.
Oya mwanangu sana, nataka nipate mwanamke wa kumwoa. Lakini kwa ile ishu iliyotokea hapa kijijini, wanawake wote hawanitaki, sijui nitafanyeje.
Angalia hii app inaitwa Pure Love. Download utafute mchumba hapo na imani utapata mwanamke wa kuoa.
Asante sana, nitafanya hivyo usiku. Ina maana na wewe ndipo unapokotea vile vitoto vikali unavyotutambia navyo. Unadhani mi mwema?
Kwa kweli sikutegemea kama kuna mtu anaweza kunifanya nivutiwe hivi ndani ya muda mfupi kiasi ya hiki. Kadri ninavyokusikia ndivyo ninavyozidi kuona una kitu cha kipekee sana.
Kweli umejua kuongea wewe. Hata sijui niseme nini maana umenifanya nicheke mwenyewe hapa.
Sauti yako inanipa amani na namna unavyoongea inanifanya nitamani nikujue zaidi kila dakika. Najua bado ni mwanzo, lakini moyo wangu tayari umeanza kukuona tofauti na wengine.
Ingawa bado ndio kwanza tunaongea, lakini maneno yako yamenigusa kwa namna fulani.
Na kama siku moja utanipa nafasi moyoni mwako.
Kama unataka muendelezo wa simulizi hii, like video hii, ni follow na ukomenti next. Nitapost muendelezo kama utakomenti next.